Habari njema tunayo moja, tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu 2022 kutakuwa na sensa ya watu na makazi. Kwa tunawaomba sana wafugaji, kwa sababu kwa mujibu wa Biblia waliokuwa na taarifa ya kwenda kuhesabiwa na wakatamkwa sensa wenyewe wafugaji. Na mimi nimekuja kueleza wafugaji wenzangu, wenye sensa yao ni sisi. Kwa hiyo tuhakikishe tunamhamasisha kila Mtanzania tarehe 23 hakikisha anahesabiwa. Sasa tunao mpango wa utambuzi na usajili wa mifugo ili ikisajiliwa tuwe na takwimu sahihi, na serikali sasa iweke mipango mikakati ya kuhakikisha mifugo inapata malisho, mifugo inapata maji.
Faida moja ni kwamba inazuia wizi, kwa sababu ile hereni ina namba ambazo ni wewe tu utakuwa nayo. Kwa hiyo kila mtu atajua huyu ng'ombe ni wa kwako. Wafugaji wataweza kukopesheka, anakopa kwa kutumia namba za hereni za mifugo yake, lakini pia anaweza kuweka bima. Na jambo lingine kubwa ni biashara ya mifugo. Sasa hivi tunayo masoko mengi, unasikia huko Uarabuni, Komoro, wanachukua mpaka wanyama hai. Sasa hivi tunauza nyama, lakini pia tunapeleka wanyama hai. Lakini kigezo kikubwa cha masoko haya, lazima ng'ombe, mifugo yetu iwe imetambuliwa na huu utambuzi wa kielektroniki.
Mifugo itakaposajiliwa, wafugaji watapata huduma muhimu kutoka serikalini, kwa maana ya malambo, majosho, kila kinachohitajika kwa ajili ya mifugo kitakuwa kinaletwa, kwa sababu wafugaji watapatikana mahali panapojulikana.
Ndugu zangu wafugaji, tumeshaelimishwa kule Dodoma na hapa mmeelimishwa juu ya hereni. Hereni ni chombo muhimu sana kwa mifugo, wala haitakusumbua wala haitakunyima kuuza ng'ombe yako. Walikuwepo watu walitaka kuleta furugu kule Dodoma kusema kwamba hereni baadaye serikali itanyima ng'ombe kuhamia wilaya nyingine. Hiyo hamna. Ng'ombe zitahama kama kawaida, ndama wakizaliwa itawekwa hereni. Ukitaka kuuza ng'ombe yako unauza, haina shida hata kidogo. Vile vile hata kuhesabu, sensa ya kuhesabu watu, tusiogope, wasiwepo wababaishaji wanaosema watu hawahesabiwagi. Watu wanahesabiwa jamani, wacheni tuhesabiwe, tujulikane. Kwa mfano hapa Ndinyika, mahitaji ya watu hapa Ndinyika, serikali haiwezi kuleta ya kutosheleza kama hamjulikani idadi yenu.